Tuseme kwamba kampeni hii wananchi wamepokea vizuri na tunashukuru sana. Wafanyabiashara wengi wametupokea vizuri na wamependa kitu ambacho tumekuja nacho, na tumepata maoni mengi kutoka kwao, na pia na sisi kwa upande wetu tumepata kutoa elimu jinsi tulivyojipanga na wametupokea, na kuna changamoto ambazo walitupatia tumezichukua na tuahidi kwamba tutazifikisha sehemu husika ili kutatuliwa. Lakini tuseme kwamba ziara hii tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunakuta kwamba kila ambapo tunafika wafanyabiashara wanafurahi na wanatupokea vizuri, tofauti na kipindi cha nyuma wafanyabiashara ambacho walikuwa wakiona watu wa TRA wanakuambia kwamba walikuwa wanaingia woga, wanaogopea. Lakini sasa hivi kila tunapokwenda tunakaribishwa vizuri, tunafanya mahojiano nao vizuri, tunatoa elimu yetu vizuri, wanatupokea vizuri, na wao basi wanatuambia yale ambao wako nayo na sisi tunaendelea kuyachukua. Tuseme kwamba tutoe wito kwa wafanyabiashara. Watu wa TRA wanapita katika kutoa elimu, hawaji kwa ajili ya kufunga maduka au kusababisha tatizo lolote. Tupo kwa ajili ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni wadau wetu wakubwa. Bila wafanyabiashara mapato ya nchi yatashuka. Bila ya wao kulipa kodi kwa hiari na kufanya yale ambayo tunaenda kuwasomesha, hatuwezi kufanikiwa sisi katika utendaji wetu wa kazi. Na tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji kodi. Kodi hizo zinaenda kufanya mambo mengi sana ambayo ni mazuri, ambayo hata wao walipaji wa kodi wanafaidika na masuala hayo. Wanafaidika kwa njia moja ama nyingine. Wanafaidika katika ujengaji wa barabara, wanafaidika katika huduma za maji bora, wanafaidika katika matibabu yaliyo mazuri na salama. Kwa hiyo tuwashauri sana watupokee kama ambavyo wanatupokea, na sisi tupo kwa ajili yao.